Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all.
Erenina, endelea, ninazidi kute maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana
Ninu
uwe kwa imani nisimame, nipande milima
ame nipande milima yote, e Bwana unipandishe.
yote, e Bwana unipandishe. Tuweke mikono pamoja tushangilie Bwana. Amen. Na tuweze kuketi katika uwepo wa Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa majina naitwa Jeni, nimeokoka. Kristo ni Bwana, ni mkombozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahia siku hii ya leo kuwa katika nyumba ya Bwana na hata kuhudumu katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninalishukuru jina lake na hata kuliabudu na kusema ni asante kwa kila jambo na kwa kila hali. Yeye ni mwaminifu Bwana. Bwana ni arogosho. Siku ya leo ningetaka kutoa ujumbe kuhusu milango ya hekalu iweze kufunguliwa. Mwathani arogocwo. Murango wa hekalu no muhaka wike atia? Uhingũrwo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa kusema ati yani kuthaitha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wale wamefunga katika hiyo milango, wamefunga wakiwa na hasira na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema katika Thesalonike ati ya kwamba sisi ni hekalu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kama sisi ni hekalu la Bwana, kwa hivyo jua ya kwamba ninanena hekalu yako wewe mwenyewe. Mwathani arogocwo. Katika mwili wako wewe ni hekalu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ni lazima milango ambayo shetani amefunga katika hiyo hekalu iweze kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini kwanza kabisa kuna neno ambalo liko ndani yangu ambalo ningetaka nikuambie siku hii ya leo ya kwamba vitabu ni vitatu. Mabuku ni maigana? Vitabu ni vitatu ambazo ziko mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitabu ya shetani ambao kimeandikwa wale watu ambao hawajiamini. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitabu ambacho ni kia matendo. Mwathani arogocwo. Ibuku rĩa ciĩko. Bwana Yesu asifiwe. Nacho hicho kiko mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pia kuko na kitabu cha uzima. Wakati ulipiga magoti na hata ukakiri Yesu ni Bwana na ukaokoka, uliandikwa katika hicho kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hicho kitabu ambacho uliandikwa na Bwana, wewe unaweza jifuta wewe mwenyewe katika matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kusema ya kwamba ati kwa sababu umeandikwa katika kitabu cha matendo na wewe hujaokoka, hakika utafika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauko katika hiki kitabu cha uzima, mbinguni hautaiona. Mwathani arogocwo. Onokorwo nĩ wekire ciĩko njega, onokorwo nĩ warĩ mũheani mũno, no ndũigana gwĩtĩkia Jesu Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kana thĩinĩ wa ngoro yaku, kuona igũrũ nĩ maheni. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nacho hichi kitabu cha uzima kimeandikwa wale ambao ni watakatifu, lakini katika maandiko yale wewe ndio uko na kalamu ya kuandika, ama yani ile jina yako ikae mahali pale. Lazima uwe mwaminifu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika matendo yako, katika kazi ambayo unafanyia Mungu, unaweza chukua raba uifute jina lako katika uzima, katika kile kitabu cha uzima. Kwa hivyo ni kukuhadharisha ya kwamba lazima uwe mwaminifu, uwe mtu Mkamilifu, mtu ambaye anatenda kazi kwa ukamilifu. Mwathani arogocwo. Mtu ambaye hana fitina katika ulimi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana sisi zote tumeitwa na ili tumtendee Mungu wetu kazi, na ili ile kitabu cha uzima na hiki cha matendo kiweze kusimama mbele zetu wakati wa kiyama. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo kama hujaandikwa katika hicho kitabu, jiandikishe leo na ujitoe katika kitabu cha shetani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka tufungue kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 29, 29. Mambo ya Nyakati wa Pili 29. 29 kuanzia hapo moja. 29 kuanzia hapo moja. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Nyakati wa Pili 29 kuanzia hapo moja. Neno la Mungu linasema ya kwamba Hezekia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala, akatawala katika Yerusalemu miaka 29, na jina la mamaye aliitwa Abia binti Zakaria. Akafanya yaliyo adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Daudi babaye. Yeye katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, katika mwezi wa kwanza alifungua milango ya nyumba ya Bwana akaitengeneza. Akawaingiza makuhani na Walawi, akawakusanya uwandani upande wa mashariki. Akawaambia, nisikieni enyi Walawi, jitakazeni nafsi zenyu sasa, mkaitakaze na nyumba ya Bwana Mungu wa baba zenyu, mkautoa uchafu katika patakatifu. Kwa maana baba zetu wameasi na kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana Mungu wetu. Wamemwacha na kugeuza bali nyuso zao na makao ya Bwana na kumpa maungo. Tena wameifunga milango ya ukumbi na kuzizima taa, wala hawakufukiza uvumba, wala hawakumtolea Mungu wa Israeli sadaka za kuteketezwa katika patakatifu pake. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia ya kwamba ujumbe wangu ni milango ifunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba huyu kijana ambaye alikuwa mfalme alikuwa na miaka 25 alipoanza kutawala katika Yerusalemu na katika Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati alisimama katika utawala wake, alikuta ya kwamba hekalu la Mungu limeweza kufungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na vitu vyote ambazo zilikuwa zinatumika katika ndani ya hekalu zote zimeharibiwa na ule mfalme ambaye alikuwa mbele yake. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini Ezekieli wakati aliposimama ama alipoketi katika kila kiti cha enzi, alijua ya kwamba nimeitwa na ili nifanye kazi ya Bwana, na ili niweze kuosha hekalu, na ili liwe safi, na niweze kurudisha kile ambacho kinafaa katika hekalu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba ukiendelea hapo chini utaona ya kwamba Ezekieli alichukua milango na kuitengeneza ambayo ilikuwa imeteketezwa na maadui. Bwana Yesu asifiwe. Hekalu la Mungu lilikuwa limefungwa. Hakuna mtu ambaye angeingia Wala hakuna mtu angeenda kuabudu mahali pale, kwa maana wale wafalme ambao walikuwa mbele ya Ezekieli hawakutenda mema mbele za Bwana. Wakafunga milango na ili watu wasipate nafasi ya kuweza kwenda kuhubiri mahali pale, ama kutoa sadaka zao, ama kufanya kazi ya Bwana, ama kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ezekieli aliposimama, Mwathani arogocwo, akaona hekalu limefungwa, akasema ni wakati wangu wa kufungua hii milango ambayo imefungwa kwa miaka mingi. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasi ambao tuko katika mwaka wa 2025, hata kama inaenda kuisha, nataka nikutangazie ya kwamba ni wakati wetu wa kufungua milango ambayo shetani alifunga katika hekalu lako ambalo ni mwili wako. Na wakati ulipoamini kuna kitu kiliwekwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho mali ambazo ziliwekwa ndani yako ziliwekwa na ili zitumike katika hekalu lako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati Ezekieli, kwa sababu alikuwa na authority, kwa maana mbeleni ndio alikuwa na ni baba yake alikuwa akitawala, lakini Ezekieli hakuwa na nini? Na authority ya kwenda kufungua kile ambacho baba yake alifunga. Mwathani arogocwo, ama kile mfalme alifunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alitulia nginya ihinda rikinye. Mwathani arogocwo. Agĩkira arĩ ona ruo nĩ kuona mĩrango nĩ ĩhingĩtwo. Mwathani arogocwo. Ndani yake nilikuwa ninaangalia, ninaona ya kwamba alikuwa akiungua ndani yake wakati anapoona watu vile wanataabika, wakitafuta pahali pa kuabudu, wakitafuta pahali pa kutolea sadaka zao, lakini milango imefungwa. Lakini Bwana apewe sifa, kwa maana siku ya huyo mfalme ambaye alikuwa amefunga hii milango ilifika na Mungu akamuondoa. Jina la Yesu lipewe sifa. Na wakati aliondoka, Ezekieli ndipo akachukua ushukani. Wakati alichukua ushukani, hata kabla hajakalia kiti mzuri, hata kama hajajua sheria za ile kiti, aliweza kufungua milango ambayo shetani alikuwa amefunga, ambao wafalme walikuwa wamefunga kwa miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Akafungua milango. Ninaona huyu yaani mfalme ambaye alikuwa mbele ya Hezekia aliweza kufunga milango na akafukuza Walawi, akafukuza mpaka makuhani. Hawakuweza kufanya kazi katika lile hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Mari atindike na makeherio. Mwathani arogocwo. Wanafukuza, wakafukuzwa hata katika compound ya hekalu. Mwathani agocwo. Lakini jina la Yesu lipewe sifa, kwa maana wakati Ezekieli aliposimama alisema ni wakati wangu, hii ni zamu yangu ya kurudisha kile ambacho kilifukuzwa katika nyumba ya Bwana, kile ambacho kiliondolewa nikirudishe tena katika kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba hakuita Walawi, hakuita makuhani kabla hajafungua milango. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza alifungua milango, alafu akaita makuhani na akaita Walawi. Bwana Yesu asifiwe. Makuhani ni wachungaji, Walawi ni wasaidizi katika ule nyumba yani hekalu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akawarudisha pamoja na wakarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati walirudi akawaambia, jitakazeni kwanza. Mwathani arogocwo. Jitakazeni siku nne. Na wakati wa kujitakaza kwao walijitakaza siku nne wakifagiaga ile hekalu, kwa sababu ilikuwa chafu, ilikuwa imejaa takataka, wakaifagia na wakatoa kila uchafu nje. Bwana Yesu asifiwe. Wakaosha mpaka vitu vyombo za kutumika katika hekalu wakaziosha tena, kwa sababu zilikuwa zimeharibika. Jina la Yesu lipewe sifa. Nataka nikwambie siku hii ya leo ya kwamba Bwana ako na haja na wewe.
Ingawaje unaona kama uko chini sana, ingawaje unaona kama umesukumwa sana katika ile hali ambayo uko, Bwana amerudi tena na ili akurudishe pamoja. Jina la Yesu lipewe sifa. Na kile ambacho kinanena ndani yako ama kile ambacho kiliwekwa ndani yako, Bwana anakifufua tena na ili kiweze kufanya kazi katika hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiogope wewe, bali simama na uweze kujua ya kwamba mlango umefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Ezekieli alifungua milango, aliambia watumishi wake, nitafutie Walawi, nitafutie makuhani, na ili waweze kujua ya kwamba milango ya hekalu sasa imefunguliwa na wako free kuingia katika hekalu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata wewe siku hii ya leo Bwana ametumana na ili utafutwe. Wewe ambao ulikuwa mwimbaji, na ili utafutwe, Bwana akurudishe tena katika sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye ulikuwa muombaji, Bwana anakutafuta tena na ili akurudishe katika pahali pako pale ulikuwa ukisimama na hata kuombea kazi ya Bwana ama kuombea nchi yetu, uweze kusimama tena, kwa maana mlango umefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye ulikuwa mwinjilisti, mlango umefunguliwa sasa, na ili uweze kuingia, uweze kuhubiria watu na kuambia makosa yao, na ili wakuje kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo usijione duni na usikae sana, kwa maana mlango umefunguliwa. Mwathani arogocwo, Jesu arokumio, na mũrango ũyũ wahingũrwo gũtirĩ ũngĩ ũkaũhinga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile ambacho uko nacho, kile uliitwa na Bwana uweze kumtumikia, inuka tena uweze kumtumikia katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu akupe nguvu ya kuweza kuinuka kama hao makuhani na Walawi, na ili muweze kumtolea Mungu wetu sadaka ambazo zinafaa katika machoni mwake na katika hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, Israeli hawakuwa wanatoa sadaka, watu hawa hawakuwa wanatoa vitu zao katika hekalu kwa sababu hakuna pahali wangepeleka. Mwathani arogocwo. No rĩu mũrango nĩ mũhingũku, ĩra ũcio ũngĩ mũrango nĩ mũhingũku, no ndũrahingwo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mahingire nĩ makuire, no ithuĩ twĩ muoyo nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩa Jehova. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Koguo wewe ũikarĩte kando, wewe ambao uko kando, wewe ambao unajiuliza ni kwa nini, wengine wanajiuliza ni kwa nini nilipewa hichi kipawa, kwa nini yani nilipata hiki kipawa na mimi bado hata sikijafanya kazi. Ni wakati wako wa kusimama na kusema ya kwamba nitasimama katikati ya maadui zangu, katikati ya wale ambao wananiona, na ili niweze kufanya kazi ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana mfalme amesema ya kwamba mlango lazima ufunguke. Haleluya! Hata manabii wachani uoga, kwa maana Bwana ametumana. Mfalme amesimama, amekalia kiti chake na amesema ya kwamba hii milango ya wanabii lazima ifunguliwe na ili niweze kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Kwa hivyo wewe ambao umekaa kama umelaliwa, wewe ambao umekaa kama umefinyiliwa, ni wakati wako wa kusimama sasa na kukataa kufinyiliwa. Tangaza ya kwamba, ambia wenzako ya kwamba mfalme amefungua milango na hakuna ambaye atafunga. Gũtirĩ ũkũhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya! Wainjilisti nawatangazia ya kwamba mfalme amesema ya kwamba milango imefunguliwa, na ili uende kona na kona na kona uweze kutangaza injili ya Bwana, watu wote waweze kumjua. Wale ambao wamefinyiliwa Shetani, waweze kutoka mikononi mwa shetani na waweze kukuja kwake. Haleluya! Mwathani arogocwo. Amina. Haleluya. Haijalishi imefungwa miaka ngapi, haijalishi ilifungwa ukiwa mtoto, haijalishi ilifungwa wakati uliokoka, haijalishi ilifungwa wakati ulionekana uko na kitu ndani yako, lakini nataka nikutangazia ya kwamba wewe ni mteule wa Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Ezekieli hakuenda kutafuta watu wengine, lakini alijua wenye hekalu, watumishi wa Mungu, ndio kwanza nitatafuta, na ili waweze kuingia, na ili waweze kuosha hii hekalu iwe safi mbele za Bwana, na ili kile kimefungiwa nje kiweze kipate pahali pa kuingia na kutoa dhabihu yake katika hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yale naacha kutisikia kile guthambia hekalu. Alikuwa na wafanyikazi. Wangekuja hata na kuosha hekalu, wangekuja hata na kufagia. Kulikuwa wanawake, kulikuwa na hata wasichana, kulikuwa na watu wengi hata katika ikulu yake, lakini aliwaambia hii si kazi yao. Mwathani arogocwo. Arĩa mabatie nĩ gũthambia nĩo metirwo nĩgetha mathambie. Mwathani arogocwo. Nawe mũthenya wa ũmũthĩ we nĩwe ũbatiĩ gũthambia hekarũ yaku. Mwathani agocwo. Wona wamĩtheria, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku no nginyagia kĩonekane, no nginyagia kĩrehe maciaro, no nginyagia kĩonanio, yani irathimo cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukijitakaza, kwa maana hata wakati walikuja, yeye ni mfalme, no akigĩa na authority, alikuwa na authority wa kuambia ya kwamba mujitakaze kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye mwezarie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wakati wetu wa kurudia na Bwana ndio umefika sasa. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia ya kwamba kwanza mujitakaze hata kabla mujaingia kusafisha hii nyumba ya Bwana, lazima kwanza mujitakaze. Jina la Yesu lipewe sifa. Na wakati walijitakaza wakapata nguvu ya kuweza kusafisha ile hekalu na ikawa safi. Kile ambacho kilikuwa kimetupwa kikarudishwa ndani. Haleluya! Ile milango ilikuwa imeharibiwa ikatengenezwa tena. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya! Mpaka meza ya kutolea matoleo ya Mungu ilikuwa imepunjapunjwa na kuharibiwa, wakaingia na kuitengeneza. Pia hata vyombo ciarĩ ngacu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaingia wakaziosha na wakazitengeneza na wakaziweka, zikawekwa pahali ambapo zilikuwa zinakaa katika hekalu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ kĩu wĩnakĩo gĩtetwo? Nĩkĩ kĩu kĩnakĩo kĩhingĩrĩirio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana anakuambia ya kwamba mlango umefunguka sasa, kirudishe katika jina la Yesu Kristo, kwa maana wewe ndio Lawi, wewe ndio kuhani ambao utatumika kurudisha utakatifu katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Haijalishi kazi ni mzito namna gani, haijalishi wanakunena nini ama wanakuongea nini, ona gũtiramakania ũcambĩte nginya no ũma nĩ atĩrĩrĩ, mũrango nĩ mũhingũku. Mwathani arogocwo. Warai walikaa wamenyamaza kimya siku ya hii mfalme ambaye alikuwa mbele ya Ezekieli, walikuwa wamenyamazishwa, hawakuweza kuinua vichwa, hawakuweza kutenda jambo lolote. Ule ufalme ndio ulikuwa unatawala, ule ufalme ndio ulikuwa unasimama. Lakini wakati Ezekieli alisimama, aliweza kuvunja vunja zote, aliweza kuvunja vunja zile nguvu za huyo mfalme, na akaweza kufungua milango ya hekalu na ili watumishi waweze kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Nawe siku hii ya leo milango Kuna sababu ya kukuja katika hii hekalu. Kuna sababu ya wewe kuokoka. Kuna sababu ya wewe kuwa hivyo huko. Wacha kukubali kunyamazishwa. Wacha kukaa kama umelaliwa na kuzimwa. Ni wakati wako wa kusimama na kusema imetosha katika jina la Yesu Kristo. Tangaza imetosha. Haleluya. Reka ya ndori Masaya. Imetosha. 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 Yeah! Haleluya. Ni wakati wetu turudishe kile ambacho Bwana alitupa katika hekalu lake, na ili kimfanyie kazi, na ili wakati tutakapofika katika kiti cha enzi, Bwana akifungua katika kitabu cha uzima atakupata. Akifungua katika kitabu cha matendo atakupata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usikose katika hicho kitabu. Haleluya. Kwa maana mlango umefunguka. Siku ya leo mlango umefunguka. Jina la Yesu lipewe sifa. Usitoroke na usikufe moyo. Mlango umefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu linasema katika Mwanzo 26, kitabu cha Mwanzo 24. Mwanzo 24. Hata kama sitasoma, lakini ni hadithi ambayo mnaijua sana. Ni hadithi ya Rebeka. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati Ibrahimu alipokufiwa na Sara na akatazama kijana yake, akaona amekuwa mtu mzima, akajua ya kwamba huyu kijana hajaienda hata Nakuru town, hajaienda hata Subukia, hajaitoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hataweza kwenda kujitafutia mwanamwali, lakini mimi ni jukumu langu, na ili niweze kutumana, na ili Isaka aletewe mke. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika kitabu hiki cha 24 ati ya kwamba akamuita mtumishi wake ambaye alikuwa msimamishi wa mali zake, yani ndiye alikuwa mkubwa na pia alikuwa mzee. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alipomuita amwĩrire ũndũ ũmwe, inama nikupe kiapo. Bwana Yesu asifiwe. Naye mtumishi hakuuliza ya kwamba unanipa kiapo ya nini? Mwathani arogocwo. Na wewe wakati Bwana anakwambia ya kwamba inama, kubali kuinama. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuuliza maswali mengi. Ezekieli hakuuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Bali aliinama mbele za mfalme ama bwana wake Ibrahimu. Na wakati aliinama akaambia, ninataka uende ukatafutie mwanangu mwanamke ambaye atakuwa mke wake, na msimtafutie mwanamke wa kabila lingine, nataka umtafutie wa jamaa yangu. Mwathani arogocwo. No ndungata no ngamĩra yoire. Bwana Yesu asifiwe. Aliitikia na akachukua ngamia, akachukua ngamia 10 na akashika mwendo kwenda kutafutia Isaka mwanamke. Neno la Mungu linasema ya kwamba alienda safari ya siku 3 pamoja na hao ngamia 10. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linasema ya kwamba ikafika jioni moja akakaa karibu na kisima, pahali ambapo wanawake na wanawali wanachota maji. Jina la Yesu lipewe sifa. Akakaa masaa ya jioni na ili aweze kumngojea. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokaa pale alijua ya kwamba ndio nimepewa kiapo na Bwana wangu, nami natoa kiapo mbele za Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ya kwamba Mungu wangu, ninakuomba kwa ajili ya bwana wangu Ibrahimu, mtumishi wako Bwana, hao wanawake, yule mwanamke ambaye nitamuomba maji aniambie mpaka ngamia atazipa, Huyo ndio atakuwa mke ambao ni wa mtumishi wangu, ni wa mtoto wa mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wale wanawake walipokuwa wakiingia, Rebeka naye alikuwa pamoja na wale wanawake. Usifikirie Rebeka alienda kuchota maji akiwa peke yake. Kulikuwa na wanawake wengine, kulikuwa na wasichana wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini alipomwangalia, neno la Mungu linasema alikuwa mzuri kwa sura. Bwana Yesu asifiwe. Na pia alikuwa roho safi. Mwathani arogocwo. Alikuwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuwa mtumishi, kuwa na roho safi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati labda alifika kwa huyo mzee, labda aliamuamukia katika salamu. Bwana Yesu asifiwe. Akimuuria we mwega. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ti mũndũ ũyũ wathire gwetha mũirĩtu atĩ ũrĩa gwetha ekũmũtahĩra maĩ. Labda alifika hapo akamsalimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu roho yake ilikuwa safi. Na wakati alimsalimia na wale wengine hawakuwa wamemsalimia, akamwambia nipe maji katika hii mtungi wako niweze kukunywa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alimchotea maji akamwambia ya kwamba hata ngamia zako nitazipa maji. Jina la Yesu lipewe sifa. Kumbuka ni ngamia 10 ambazo Rebeka anasema atapee maji. Wengine labda walimwangalia hivi wakaona kama Rebeka ni mjinga, wakamwangalia wakaona kama ameshikwa na kichaa, lakini Rebeka akapewa nguvu ya kuchotea hizo ngamia zote 10 maji ya kukunywa. Bwana Yesu asifiwe. Ona ngamĩra cigana atĩa, Ngai nĩegũkũhe hinya wa kũhota gũcihe maĩ nĩgetha ũcagũrwo gũtuĩka mwana wa mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Akazichotea bila kuchoka. Neema ya Mungu ikiwa pamoja na wewe, hauwezi ukachoka. Haleluya. Na kama umechaguliwa, hauwezi ukachoka. Haleluya. Rebeka akachota maji, akachotea ngamia ya kwanza. Na unajua ngamia ya moja inakunywa ni kama mitungi 3. Bwana Yesu asifiwe. Akachotea ya kwanza ikakunywa ikashiba. Akachotea ya pili, ya tatu hadi 10 zote akazichotea. Haleluya. Mtumishi yako tu pale akasema ya kwamba Jehova, umesikia maombi yangu, kwa maana umenichagulia mwana mwali ambao nitapelekea Isaka awe mke wake. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Na wakati alimaliza akimwikira mbete, Mwathani arogocwo. Mbete itikiranagwo oro ũguo, mbete itirekĩrwo igũta, mbete itirekĩrwo andũ a gũkua ngoro. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kukufa moyo hawawekwi pete. Watu wa kuchoka haraka hawawekwi pete. Watu wanawekwa pete wakati wanaonekana kazi ambao wameitiwa wanaifanya kwa bidii na wanaendelea bila kukufa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndũgecirie Rebeka ndanyũrũririo nĩ airĩtu. Alidhihakiwa, akaambia ya kwamba tulikuacha hapa na ulikuja kuchota maji, tumerudia ya pili, na wakaenda wakarudia ya tatu, wakakuta Rebeka bado tu anachotea ngamia maji. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuwa anachoka wala kuwasikiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hata wewe uchoke na kile ambacho Bwana amekuitia? Wasichana ni wengi ambao watakudhihaki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini waambie mimi nimechaguliwa, sitachoka na ile kazi ambayo Bwana ameniitia. Haleluya. Hatutachoka na ile kazi ambayo Bwana ametuitia, kwa maana ni ya dhamana na niwe gatukinyia kwe mwana wa muthamaki na niwe Yesu Kristo. Isaka ninamfananisha na Yesu Kristo. Haleluya. Naye Ibrahimu namfananisha na Mungu Baba. Haleluya. Na sisi ndio watumishi ambao Bwana anataka tuwatafutie wanawali, na wengine ni wanawali ambao Bwana anataka waende wakatumike katika hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usichoke. Ambie mwenzako sio wakati wa kuchoka.
Ti ihinda rĩa kũnoga. Ngamĩra itirĩ ciranyotoka. Evangelist, ngamĩra itirĩ ciranyotoka. Thiĩ na mbere gũcihe maĩ. Bwana Yesu asifiwe. Waombaji, endeleeni kuomba, kwa maana ngamia zinahitaji hiyo maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji, endeleeni kupeana neno, kwa maana ngamia bado zinakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Hata waimbaji msichoke, kwa maana uimbaji wenu Bwana anataka uonekane. Watu wanahitaji hiyo uimbaji wenu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wakati Rebeka alimaliza hiyo kazi, no pete akĩrirwo. Na hata huyu mtumishi wa Ibrahimu hĩndĩ ĩrĩa onire Rebeka wĩra ũrĩa aruta na kĩrĩko kĩrĩa kiuma aima nakĩo na Ngai, we nĩ gũkena akenire ngoro thĩinĩ wa ngoro yake, tondũ tiwe wecagũrĩra, nĩ Ngai wamũcagũra. Bwana Yesu asifiwe. Nawe nataka nikwambie ya kwamba sio mtu ambaye amekuchagua, nĩ Ngai ũgũcagũrĩte. O ũguo rĩ, bali tu uwe mtu wa kujituma. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni watu wa kugojea watumwe. Bwana Yesu asifiwe. Kani kuomba, inama iombe. Hutaki kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kani kuinua mikono, lazima uambie uinue. Kama ni kuimba, uambie uimbe. Mungu anataka watu wa kujituma kama Rebeka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuhubiri injili, mnasukumiwa ati twende evangelist tukahubiri injili. Ngai arenda andũ a gwĩtũma. Bwana Yesu asifiwe. Anataka wanawali ambao watajituma. Tazama, Rebeka hakuambiwa achotee ngamia, lakini yeye alijituma. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kuwa mtu wa kujituma. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Uwe mtu wa kujituma katika kazi ya Bwana, usikojee kutumwa. Bwana Yesu asifiwe. Tondu wona wonaga ihĩtia ũgakira, no ndũngĩĩra gwĩka. Wengine hata mnaonyeshwa maono hata ya madhabahu, lakini hauchukui nafasi ya kuja kuosha madhabahu. Na kuosha madhabahu inaoshagwa katika magoti na maombi. Hauchukui hiyo jukumu, lakini unatoa makosa mingi mingi, na Bwana amekupa hiyo macho ndiposa uweze kuona hiyo makosa ambayo unaiona siku hii ya leo, kwa maana wewe ni wa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawaoni hivyo, unaona. Hata huyo muko pamoja na yeye uliarona ni tofauti nawe. Bwana Yesu asifiwe. Makosa yenye unaona katika madhabahu si wote wanaona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu amekupa neema, amekufungua macho na ili uweze kuona yale makosa ambayo iko katika madhabahu, na ndiposa uweze kuiosha, uweze kuifagia katika magoti, katika maombi, sio katika kunena, sio kunung'unika, bali ni katika maombi, bali ni katika kusimamisha katika maombi, katika jina la Yesu. Haleluya. Andũ a gwĩtũma, Mwathani arogocwo. Wengine wananiuliza ya kwamba ndũkũruta wĩra ũrĩkũ na wĩra nĩ woirwo. No wakwĩra nĩ woirwo. Wĩra ti muoe. Mwathani arogocwo. Kazi ijachukuliwa na mtu. Kazi yako ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wakati wako wa kusimama na kusema kile ambacho niliitiwa lazima nikitasimama, lazima nitaendelea mbele kukifanya katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe, kwa maana kazi ni nyingi katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kazi imechukuliwa, si uende katika uwanja uweze kuombea watu ama uweze kuwahubiria. Mimi naonaga huko tao wengine hata hawajulikani na Kimani, lakini utawakuta hata kwa soko wanahubiri. Lakini Kesade utamuona akiwa katika kiti cha nyuma, ni mshirika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ako hapo Nyayo Garden akihubiria watu wakati wa lunch hour. Bwana Yesu asifiwe. Ama wakati jua imewaka. Wengine wanaenda hospitali, hata una mtu unaenda kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kile unaenda kufanya ni kuwaombea wagonjwa, kwa maana kazi ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wametumwa mpaka mashule zetu, na ili waweze kuombea mashule zetu, lakini wanasema ya kwamba kazi zilichukuliwa, kazi haziko hapa tu, kazi zimejaa huku duniani, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kazi ni nyingi ya kufanya, na zingine hautazuiliwa na mtu, wewe mwenyewe ndio utajizuilia nĩ ũndũ wa kwĩmena. Mwathani arogocwo. Wona wemena no nginyagia wĩrigĩrĩrie. Mwathani Jesu arogocwo. No wona wĩyenda ta Rebeka na wĩĩtĩkĩre, no kũruta wĩra. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu mtumishi wa Ibrahimu hakuwa amebeba kitu ya kupea ngamia maji. Bwana Yesu asifiwe. Hata hakuwa na hilo wazo, lakini wakati alifika katika kisima akaona ngamia ziko na kiu, ndiposa akanena. Bwana Yesu asifiwe. Na Rebeka agĩũka na kĩndũ gĩa gũtahama ya kuchota maji. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio Rebeka siku hii ya leo, na unateremshwa katika kisima, kisima cha maombi, kisima cha kuhubiri, kisima cha kuombea wagonjwa, kisima cha kuambia ya kwamba muokoke mkuje kwa Yesu. Yote iko mikononi mwako. Uko na ndoo ya kuchota maji, iko na ndoo ya kuwachotea maji, na ili waweze kukunywa katika kile kisima, katika jina la Yesu. Bwana ni arogocwo. Kwa hivyo inuka. Bwana ni arogocwo. Ambia mwenzako inuka sasa, inuka sasa. Na ili huu mwaka wa 2025 ukienda kumalizika, tuwe tumefungua milango kama Ezekieli katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tuwe tumeondoa uchafu wote katika hekalu la Bwana, na ili tuweze kumfanyia kazi. Jina la Yesu lipewe sifa. Neno la Mungu linasema ya kwamba Ezekieli alikuwa na miaka 25. Tuko mwaka wa 25. Wapendwa, sio wakati wetu wa kungojea hekalu zikae zimefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ihinda ritũ twetereire atĩ Jesu oke. Jesu oke, no nduramenya aroka agũkore kũ. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Zakaria inasema ya kwamba wengine kutakuwa na huzuni. Kwa hivyo hata kuja kwake Yesu Kristo isikuwe ati ni furaha yako sana, bali afadhali iwe huzuni, kwa sababu hakuna kitu umefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo fungua mlango wako na usizuiliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mfalme ametangaza Walawi na makuhani warudi katika nini? Katika hekalu imefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na halitafungwa tena. Kwa hivyo kile ambacho unasikia katika moyo wako utamtumikia Mungu nacho, kisifunguliwe nje tena, bali kiingisha katika hekalu, na ukiambia ya kwamba ni lazima utafanyia Mungu kazi katika jina la Yesu. Ni lazima utatumika tena katika jina la Yesu Kristo. Haleluya kanisa, tuweze kusimama kwa miguu yetu na ili tuweze kuomba kwa ajili ya neno lake katika jina la Yesu. Oshantara mazeria. Ambia Bwana nisaidie, kwa maana